Bima Pub, urahisi wa maisha.
CCM oye! Ndoba ndo basi tena. Mwakajoka ndio ba ndo basi tena. Chadema ndio ba ndio basi tena. Ndio ba ndio ba ndio ba ndio basi tena. Ndio na furaha tele. Hongera sana. Hongera sana. Kamati ya siasa kata ya Uwanjani, hongereni sana. Tunapoongelea uhai wa jumuiya, uhai wa Chama cha Mapinduzi ni watu. Kitendo cha kuongeza wanachama inadhihirisha ni namna gani Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, mji wa Tunduma kiko salama. Hongereni sana wanafunzi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana vijana wenzetu. Kadi zao wametupatieni, sio maneno, kadi zao wametupatia, nembo zao wametupatia. Mmeziona? Mmeziona? Wataweza kweli? Wataweza kweli kupambana na Samia, kupambana na Simba? CCM oye! Kwa vijana wenzangu, nimeona itakuwa sijawatendea haki endapo nitaondoka bila kuwakaribisheni sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naliongea hili kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunawakaribisha sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi mliofanya ni uamuzi sahihi. Karibuni sana, tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anazoendelea kutufanya kwa sisi vijana na Watanzania kwa ujumla. Ninawakaribisha sana. Alikuwepo mtu mmoja hivi, sijui ni nani, akasema imejengwa shule ya Tunduma TC, sio kuna nini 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 nini. Unamuuliza, wewe ulipokuwa mbunge hiyo shule ulijenga?
Hawezi hata kwa
Tunaelewana ndugu zangu? Kuna mtu akasema barabara zinajengwa za mitaa na nini na nini sisi na nini. Wewe ulipokuwa ulijenga?
Alishindwa.
Alishindwa, si ndio? Tunasema vijana wetu waende shule, si ndio? Vijana wetu waende shule. Ni kweli mnatoa elimu bure, si nini na nini na nini? Wewe ulipokuwepo ulisimamia hilo?
Haweza.
Tunasema soko la machinga linajengwa, imetengwa shilingi bilioni 6. Sijui machinga wameenda wamerudi. Wewe ulipokuwa mbunge hilo soko ulilijenga? Hizo fedha ulitafuta? Ndugu zangu, mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa?
Nakuelewa.
Leo tumetembelea shule ya Uwanjani. Wanasema dua njema huanzia nyumbani. Uongo kweli? Kweli. Sasa kama yeye Mwakajoka alikuwa mbunge na akashindwa kujenga shule pale ya ghorofa kama ambayo Silinda ameitafuta kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan iliyotoa kiasi cha shilingi milioni 478. Shule ile ilitakiwa iwe ni shule ya kawaida yenye vyumba 8, lakini kwa usimamizi wa halmashauri imejengwa ya ghorofa yenye vyumba 10, kutoka 8 vyumba vya kawaida mpaka 10 vyumba vya ghorofa. Nani kama sisi?
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.